Tusemane. Unasoma mitandao mpaka unashangaa, kwani hapa sisi huu mkoa tumepata shida gani? Lakini historia ya hapa ni ya matukio. Matukio ya visa. Mara watoto wamefanya hivi, mara hili imekuwa hivi, mara hiki. Najua mlisha kufanya ibada hapa. Hapa. Kwa sababu mambo haya haya. Lakini nataka tupate nafasi ya kuzungumza na way forward. Mkoa huu una watu 800,000, 900,000. Tushindwe kweli? Maki unaangalia matukio wakati mwingine huoni ushirikina ndani yake. Unaona ushetani tu. Mpaka mtu ufikie kuchukua mkono upitishe kwenye maumbile ya mtu uende utoe utumbo. Ushirikina gani huo? Uende huo wivu wa kwenda kukata maumbile ya mtu akafa. Wivu gani? Na matukio hapa nitampa RPC baadaye huko atazungumza matukio ya ajabu. Sasa nikasema tukutane, tuzungumze, jizungumze kwa niaba ya watu 800,000 wa mkoa huu. Tutazungumza hapa nini kifanyike. Tukasema viongozi wa kimila waje na wazee wa siku nyingi kwenye mkoa waje, wanaofahamu historia hapa. Kuna shida gani? Mimi hicho ni kitu kipya. Haya matukio ya hapa. Tukio moja kule Wanging'ombe, mnahangaika mauaji, wanakuja hapa watu, unajua sisi wamekamatwa watu, tunaonewa na nini. Baadaye unaambiwa huyu aliuawa na mwanae. Kuna shida gani? Haya yaliyoko ndani ya uwezo wetu tunaweza kuyafanya. Watu wanatoka mnadani, maroli yametegwa, wamechukuliwa hela zao, RPC nenda. Amefanya huo ujinga umeisha. Miamala ya simu, watu kuvamia maduka ya simu na kufanyaje, RPC ili tulisimamie. Tumeenda limeisha. Sasa haya yanayotokea ambayo ni ya ndani ya sisi wenyewe yanahitaji neema ya kimungu, yanahitaji mahubiri ya kimungu, yanahitaji kuongolewa kiroho, lakini lazima yasemwe hadharani ili watu wajue kwamba lipo tatizo linalohitaji tiba. Kila mtu anauliza, kwani huko Njombe kuna shida gani? Hatuwezi kuwa Njombe yenye majina hayo. Hatuwezi kuwa Njombe yenye taswira ya aibu ya fedheha kiasi hicho. Kwa nikasema tukutana hapa. Kila mtu aliyekuja kwenye hiki kikao tumemuita aje kutoa ushauri wake. Sio kikao cha mimi kuwapa maelekezo. Ni kikao cha sisi tuko mwisho wa mwaka, kama ambavyo kuna familia watu wanakaa vikao vya tathmini za familia zao, vikao vya familia kujenga makaburi, vikao vya familia mwisho wa mwaka. Na sisi kama familia ya mkoa wa Njombe tunakutana kujadili hivi haya ndo tuvukia nayo 24 kwenda 25, tunamuomba Mungu gani? Kwa hiyo tuliangalie hilo. Kwa kila aliyekuja hapa ana nafasi ya kuzungumza, ana nafasi ya kushauri. Kwa sisi wenyewe tulifikiria kwa pengine kundi hili la idadi ya watu wachache ambao hawazidi 200 tunaweza tukapata mawazo, tunaweza tukapata ushauri, tunaweza tukapata namna ya kukwamua hapa tulipo, tunaweza tukaitoa jamii yetu kwenye fedheha hii. Hatutarushiana mipira. Tuje hapa tuzungumze, tushauriane namna nzuri ya kuweza kutengeneza mkoa wetu, namna nzuri ya kuwasaidia watu wetu. Kwa kweli ni matukio ambayo mimi binafsi yamenifedhesha sana. Yamenifedhesha sana. Yamenisikitisha sana. Sana.
Uweze amini, juzi RPC, yule binti mfamasia aliyeuawa Dar es Salaam, mwili wako kaitwa Makambako. Kwa mtu ananiandikia message, ananiandikia, anambia, RC, kuna shida gani na watu wa Njombe? Huyu binti ni wa Njombe aliyeuawa huku Dar es Salaam, anakuja kuzikwa Makambako. Na huko Njombe wanauawa. Yule kafanywa tukio baya limefanywa na mume, na hayo yako huku. Hii roho hii inaelea wapi? Inaelea wapi? Tunataka kujenga jamii ipi? Huu utamaduni unatoka wapi? Kwa nikasema hebu tuonane hapa. Tu share experience, tu share uzoefu, tuone namna ya kukwamua jambo hili baya. Baya sana kwenye jamii yetu. Baya. Yaani leo sisi tunaonana na watu hawakuulizi Njombe vipi baridi imepungua, ah. Hawakuulizi vipi Njombe sasa parachichi za stawi, ah. Hawakuulizi Njombe mbao bei imepanda, ah. Hawakuulizi Njombe chai yenu imepata soko, ah. Hawaulizi Njombe. Hawaulizi. Ukutana na mtu akuuliza, kwani Njombe kuna shida? Mbona watu wanauana sana? Mbona Njombe kuna matukio ya ajabu sana? Mbona Njombe kuna ukatili? Njombe gani tunataka kuitengeneza? Kwa sisi wenyewe hapa. Narudia, sikuita hapa kikao cha kuja kutoa maelekezo. Tumeitana hapa kwa uchache wetu tuzungumze, tunatokaje hapa? On a very serious note. Ni lazima jambo hili lipate kauli ya sisi. Serikali ni yetu wote. Lipate kauli ya sisi. Tunaguswa? Tunalaani? Tunatokaje hapa? Tumehangaika hapa na udumavu, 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 angaa watu wanaanza kuelewa umuhimu wa nutrition. Linaibuka hili sasa. La ndani. Hili hapana. Kwa hiyo ndugu zangu, nikasema tukutane. Yapo yale ya kawaida. Afisa elimu yupo, nimemuona hapa, 100% watoto wamefaulu. Tunataka watoto waanze shule mwezi wa kwanza wote. Tunaandaa taifa ambalo hatakuwa na mouse girl. Taifa ambalo watoto watasoma la kwanza mpaka kidato cha 4. Na mazoezi hayo yameanza, tuanze kuyazoea. Elimu ya msingi, watoto walioko darasa la 3 mwaka huu hawatafika la 7. Watasoma mpaka darasa la 6, wataenda form 1 mpaka form 4 wote. Kwa elimu ya msingi kwa Tanzania itaisha kidato cha 4. Tafsiri ya 100% ni kuanza kuzoesha mzazi kwamba mtoto huyu sio wako. Amemaliza miaka 7, Januari anaenda form 1. Awe na uniform ataenda form 1. Ana daftari ataenda form 1. Hana kiatu ataenda form 1. Hayo ni ya kawaida, tutayazungumza. Na mahitaji yetu ni kuona kwamba kila mzazi mwenye mtoto anapokuwa shule awe shule. Mengine ya kawaida, RPC huko hapa, tuko mwisho wa mwaka. Watu wanaendesha magari, niliwaambia mwaka jana. Umezoea kuendesha gari lako huko Dar es Salaam, Kinondoni, unaenda Sinza, Sinza, unaenda Mwananyamala, Mwananyamala unaenda Mabwepande, una foleni. Wewe sio bingwa kuendesha gari kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya. Na wengi tunajuana kwamba ni leseni za kuletewa ofisini, leseni ya kuletewa nyumbani, udereva wa kujifunzia kwenye foleni. Sasa wito wangu ni vizuri watu wanakuja nyumbani. Tumeshaona uzoefu wa ajali za barabarani za magari binafsi. Mtu kabeba familia yake, mke na watoto wote kwenye gari, udereva wake ni wa kutoka Kimara Baruti kwenda ofisini kwake Posta, anataka apandishe Kitonga usiku wa manane, anapitiwa na usingizi, anaingia kwenye fuso. Kwa hiyo elimu pia tuendelee kuitoa huko. Bahati nzuri nchi yetu imeshakuwa yenye hatua kubwa. Mahoteli yamejengwa karibu huko vijijini tu kuna mahoteli. Una haja ya kulazimisha ukeshe barabarani, watu wapate muda wa kupumzika. Pumzika. Pumzika Makambako, endesha nenda Songea. Pumzika Makambako, Endesha nenda Mbeya. Kote huko ukiona umezidiwa watu wapumzike. Na hata askari wetu wa barabarani pia huko barabarani, hata wanapowaona wamuue. Maana unaangalia leseni ya mtu, ana halia yake pale, ana visti. Sasa unamuuliza, wewe sio dereva, wewe una shughuli zako. Hii kazi ya udereva sio yako. Ukipata mara pumzika. Sio kupitia kwa usingizi hapo ukuta una familia. Hayo ni ya kawaida. Kwamba tuna daftari la kudumu tunaandikisha kwa ajili ya wapiga kura kuanzia tarehe 25. 25 ni semina. Tutakuwa na daftari hapa kwa ajili ya kuandaa wapiga kura wa mwaka 2025 kwenye uchaguzi mkuu Januari. Hayo ni ya kawaida. Hapa yani ya kawaida. Kwamba mvua zinanyesha watu walime ni ya kawaida. Alihitaji kikao kwa sababu watu wa Njombe wanalima. Kwamba mvua zinanyesha, lima, tunza chakula, hayo ya kawaida. Jambo kubwa iliyotukutanisha hapa, hii fedhea, aibu tunayoipata kutokana na mauaji ambayo ni ya kikatili, ya unyama, yanayotweza utu na ubinadamu wetu, tunaondokaje hapa? Tupate ushauri wa pamoja. Nini kifanyike kuitoa jamii ya Wananjombe kwenye aina hii ya mauaji yanayofanyika kwenye familia zetu? Nini kifanyike? Kila mmoja aliyoko humu aumbe na tukuamua hapa tulipo. Na hiyo ndio itakayokuwa kauli yetu sisi kama Wananjombe. Kurani hakutoshi, tufanye nini? Kwa baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, na washukuru, pengine nimpe nafasi RPC atupitishe kwenye matukio machache. Sema tu tukio hili na hii, tukio hili na hii, tukio hili uhighlight, alafu tuende kwenye mjadala. Karibu sana RPC.
Kwa upande wa makosa ambao ni ya mauaji, kwa mwaka 2020 tulikuwa tuna matukio 88. 2021 tulikuwa tuna matukio 69. 2022 tulikuwa nao 73. 2023 tulikuwa nao 77. Na kwa mwaka huu 2024 mpaka hii Novemba tuna matukio 59. Lakini haya matukio ni 60 kwa sababu kuna hili lililotokea la ni unyang'anyi wa kutumia silaha, lakini likapelekea mauaji ya mfanyabiashara. Kwa hiyo ukiangalia kitakwimu inaweza ikawa ni, lakini sisi tumelitemu kwenye unyang'anyi wa kutumia silaha ili tuje tuzungumzie kipengele hicho. Kwenye matukio haya, moja ambalo lilisisimua ni mauaji ya mwanamke pale Makete, ilikuwa ni mwezi wa kwanza, ambapo mwanaume alimkatakata vipande mke wake na kwenda kumtupa mtoni. Sasa utaona hili tukio na lenyewe linahusisha familia, mke na mme, lakini mume amemkatakata mkewe na kwenda kumtupa vipande vya viungo katika mto. Lakini tukio lingine ambalo ni la mauaji ambalo linavuta msisimuko ni hili tukio ambalo limetokea mwezi wa 11, ambapo mtu mmoja kama alivyoeleza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba alikuwa na mpenzi wake wametoka katika masuala ya unywaji, lakini akafanya tukio la kuingiza mkono baada ya kuwa na ugomvi na kuweza kuvuta utumbo na kipande cha utumbo kikaa kimebakia eneo la tukio. Kwa wakati mkuu wa upelelezi baada ya kumhoji na kumuuliza akasema jinsi alivyotenda, na tulivyorudi eneo la tukio kukagua vizuri kile kipande kikawa kimeonekana. Kwa hiyo utaona kwamba ni tukio ambalo linastaajabisha. Lakini yako mengi tu, na yale mengine ambayo amezungumzia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, la mtu mtumishi wa baa pale Wanging'ombe amepata shoti ya shilingi 50,000.
Mmiliki kaanza kumpiga na baadaye akamuua, akamfunga kwenye kiroba na kwenda kumtupa katika misitu ya Taniwati na kumchoma moto. Kwa hiyo utaona ni matukio ambayo kama alivyoeleza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ni yanahitaji elimu na hofu ya Mungu ili hayo yasitendeke. Lakini sisi kama jeshi la polisi ni wajibu wetu kuendelea kuelimisha umma na kuomba umma uweze kutupatia taarifa za uhalifu ili na sisi tuweze kuzishughulikia. Tuna matukio ya kawaida ya vifo vya mashaka ni ya kawaida, lakini kwa unyang'anyi wa kutumia silaha 2021 tulikuwa tuna matukio mawili, 2022 tulikuwa na matukio 6, 23 tulikuwa na matukio 7, ndio haya yaliyozungumzwa ya utekaji wa malori ambao tayari tumeshadhibiti. Na sisi kama jeshi tunaendelea kufanya doria na misako, lakini kuelimisha wananchi juu ya utunzaji wa fedha hasa kwa wale mawakala wa fedha. Na mwaka huu tulikuwa tuna tukio lile la mfanyabiashara aliyofariki, lakini lilihusisha masuala ya unyang'anyi wa kutumia silaha. Kwenye tukio hili tulikamata mtuhumiwa mmoja na tayari ashafikishwa mahakamani kwa kesi ya mauaji na kesi inaendelea vizuri. Lakini kwa matukio unyang'anyi wa kutumia nguvu mwaka 2020 tulikuwa na matukio 11, mwaka 21 tulikuwa na matukio 5, 2022 tulikuwa na matukio 12, 2023 matukio 15, na mwaka huu tuna matukio 5 tu ya unyang'anyi wa kutumia nguvu. Unyang'anyi wa kutumia nguvu ni pale mtu ambapo anatumia nguvu kwa kukaba na kumnyang'anya mtu kitu. Hatumii silaha ya aina yoyote. Hayo ndio sisi tunaita matukio ya unyang'anyi wa kutumia nguvu. Lakini kwa upande wa makosa yale ambayo ni ya ukatili wa kijinsia, nilikuwa napenda nizungumzie makosa machache ambayo yameripotiwa na kushughulikiwa na kitengo chetu cha dawati. Kwenye upande wa ubakaji kwa mwaka 2020 tulikuwa tuna matukio 262. 2021 tulikuwa tuna matukio 190. 2022 tulikuwa tuna matukio 132. Na mwaka 2023 tulikuwa tuna matukio 89 ambayo yameripotiwa. Lakini kwa mwaka 2024 hadi tunapofikia mwezi Desemba yameongezeka, yamefika 156. Kuongezeka kwake ni kwamba haya matukio yamekuwa yakitendeka, lakini kadri tunavyozidi kuelimisha ndio watu wanavyojitokeza kufika katika vituo vya polisi na kuripoti haya matukio. Kwa watu sema, hatuwezi kusema kwamba yameongezeka kwa mwaka huu, lakini ni ule uelewa wa watu sasa wamefikia, wamekuwa na ufahamu wa kwenda kutoa taarifa, na sababu tuna sehemu ambazo ni
Kuna mikopo inaenda kukopeshwa huko, tutajaa. Lakini tukiambiwa kuna mkutano wa injili sehemu, utawakuta wamama au wababa wachache wanaotambua majukumu ya kama wakina baba. Lakini tukisema kuna SACCOS fulani na kukopesha kwa 10%, ukumbi huu hautoshi. Hatuna hofu ya Mungu. Ndio maana ukatili umezidi. Nini kifanyike? Cha kwanza, turudi kwenye familia zetu. Wakina baba, wakina mama, tuache kutelekeza watoto wetu. Tuwalee watoto wetu katika misingi ya dini. Tuwalee watoto wetu wawe na hofu ya Mungu. Wawe na confidence ambayo itaweza kumtetea, lakini sio confidence ambayo itaweza kumharibia maisha. Kuna watoto mwingine yani amelelewa ana ile confidence yeye ya kuiba. Hasa hata nikiiba, hata nikienda polisi hawezi kufanya chochote. Kingine, nina mfano mzuri. Mimi kuna mtoto alifanya uhalifu kwa njia ya mtandao wa ndugu yangu. Nilimwambia lazima aweke polisi, akawekwa ndani. Tukatoa guide siku mbili, mimi na kaka yangu. Sasa huyo mtoto akae siku mbili. Lakini unakuta mjomba wangu anaenda kumtoa.
Tunadharauliana kwa sababu labda ni mtoto mdogo akiongea hiki anashushwa chini. Asante sana, yangu ni hayo.
Wengine ni ulevi, wengine ni tamaa za maisha katika kuwa na kipato cha hali ya juu. Yote haya yanasababisha mambo haya yaingie katika mauaji na mambo ya ubakaji na mambo kadhalika. Mimi ninachoshauri serikali yetu, tunaomba zile kamati zetu za MTAKUWA tusichoke kwenda kuzungumza huko kwenye majukwaa yetu, kwenye mikutano. Hata kama zingewezekana kupatikana uwezo wa kuweza kuziwezesha zile kamati zifike mpaka kule vijijini, ziweze kwenda kutoa elimu ambayo inaweza kwenda kusaidia kukemea haya mambo, kwa sababu kamati nyingi hazina uwezo wa kufika sehemu zote ambazo zinaweza kufika zikaweza zikatoa elimu hizi. Sababu kubwa nyingine kwamba watu saizi wamefika mahala wamekuwa wanafanya uhuru zaidi wa kunywa pombe kuliko kufanya kazi, na hii inasababisha wao wajiweke katika hali ya kutafuta hela ya kunywea, sio ya kuweza kufanya maendeleo yao wenyewe. Ndio maana hizi kamati utazikuta zinazungumzia kwamba tufanye kazi, tuepukane na mambo haya ambayo yataweza kutukuta wakati.
Ustawi tunakutana na kesi nyingi sana za ubakaji, na kama ilivyoelezwa na kamanda pale, matukio mengi ya watoto waliobakwa au kulawitiwa ni watoto wadogo. Kuna tukio moja limetokea wilayani kwangu ambapo bado liko mahakamani, kesi inaendelea. Mtoto wa miaka 3 amebakwa, lakini ukifuatilia historia mpaka kubakwa unaweza ukadhani ni mzazi amechangia. Kuna kijana ni mwalimu tu anafundisha kwaya sijui kanisani, wanaimba na yule mama. Kafika nyumbani anacheza na watoto, anamwambia mama, nataka nichukue watoto wako tuondoke. Miaka 3 kawachukua, kuanzia saa 4 mpaka saa 8 hajui watoto wako wapi. Anapoanza kuwatafuta sasa, ngoja muda wa chakula, ndo kukumbuka kuna kijana fulani alienda. Yule mama kumtafuta yule kijana akawakuta wako nyumbani, lakini mama hakuchukua hata tahadhari kuuliza mtoto, je, ulikuwa unafanya nini? Kachukua twende nyumbani na yule kijana ambaye ni mbakaji. Wakafika nyumbani, hajauliza chochote, akampakulia hadi wali. Kijana kula, kijana kala wali, kaondoka. Baadaye ndo mtoto anaanza kulalamika kwamba nawashwa huku, naumia huku. Ndo mama kuchunguza, anakuta mtoto wake amebakwa. Lakini ukiangalia hapo ni uaminifu kwamba wao tunaimba naye kwaya. Alimuuliza Mr. Hakimu, kama unaimba naye kwaya mtoto wa miaka 3, kwa nini usingeenda wewe unaimba naye ukamwacha mtoto? Kwa kuna vitu vingine ni uaminifu uliopitiliza. Kuna matukio mengi ya ubakaji wa namna hii wilayani kwangu yanasababishwa na huu uaminifu ambao tunasema. Kuna vijana wafanyakazi, kuna kesi ilishakupata kama 2-3, watoto wamebakwa na vijana wakazi wa ng'ombe. Kuna nyingine mtoto alitoka sijui Ludewa sijui kutoka wapi, anaenda kuomba kazi wapi? Mafinga. Amefika Makambako, yule mtu anayeenda ku sehemu ya kazi hapatikani kwenye simu. Yule dereva aliyembeba akasema ulikuwa unaenda kufanyaje? Naenda kuchunga ng'ombe. Akakumbuka mama yake ana ng'ombe kijijini. Akaona kamseleleko, kamchukua, hajui historia, hajui ametokea wapi. Kampeleka nyumbani kwake. Ndani ya wiki 2 mtoto kabakwa. Matukio ya namna hiyo yamekuwa ni mengi sana. Kwa hiyo kubwa ni kuzidi kuielimisha jamii kutoona haya kwamba huyu ni ndugu yangu jamani, akifungwa sasa atafungwa, atasababisha madhara makubwa sana kiasi cha kwamba tukakosa taifa lililo na mwanga. Kwenye nini kifanyike? Kwa sababu wachangiaji wako wengi. Ameongea mjumbe aliyepita kuhusu masuala ya MTAKUWA, na mimi nikaona nikazie hapa, ni muhimu sana kwa maafisa ustawi. Kwa msiofahamu, MTAKUWA ni mpango mkakati wa taifa wa kutokomeza ukatili kwa wanawake na watoto. Na mpango mkakati huu ilikuwa mipango mbalimbali. Kuna mpango mkakati ambao umeisha miaka 2 nyuma wa miaka 5, ndo unaeleza hizi kamati za MTAKUWA. Zinaundwa kuanzia ngazi ya kijiji, ngazi ya kata, ngazi ya wilaya mpaka mkoa na taifa. Sisi tunakuomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa niaba ya maafisa ustawi na wajumbe wengine, Najua una nguvu kwa sababu tunazungumzia juu ya swala la mkoa wa Njombe. Unaweza ukalitolea maelekezo kamati hizi zikawa na nguvu kama ilivyotolewa nguvu kwenye kupambana na udumavu. Tunajua halmashauri zinatenga fedha nyingi sana kwenye masuala ya lishe, lakini kwenye hizi kamati endapo zitawekewa nguvu, ninaamini zita
Mwisho wa siku anakuwa na matatizo ya akili. Mtoto akiwa mdogo hapendi pengine kufanya au anapenda kulala muda mwingi, au mtoto anakuwa na overconfidence, wakati mwingine anakuwa anajiamini kupitiliza akiwa mdogo. Sasa wazazi tusipokemea hili, mtoto anapojiamini kupitiliza, mwisho wa siku anakuja kuwa na psychological disorder, au mtoto anakuwa ni mwoga, hajiamini kabisa, anaogopa. Ukimwangalia hivi hataki macho ya wewe unayemuona au unayemuuliza au unaongea naye yakutane. Hiyo tayari ni psychological disorder. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni nini, mkuu wa mkoa? Ni lazima wazazi tuanze kuwachunguza watoto wetu wanapokuwa umri huo kuanzia miaka 2 na kuendelea. Tusipowachunguza ndio matokeo mwisho utakuta anaanza matukio ya kubaka, matukio ya kuumiza wenzake, mwishoni anaendelea matukio ya kuua. Kwa hiyo hiyo pia ni sababu kubwa sana ambayo watu wetu wanaipata. Anaweza kaa ukamwona yuko vizuri, msomi vizuri, au ana kazi nzuri, au anafanya biashara vizuri, lakini kumbe ukifuatia kuanzia background yake, huyu mtu ana psychological disorder ambaye haikuwa treated akiwa mtoto mdogo. Kwa hiyo nawasa wazazi sasa tuanze kuwachunguza watoto wetu wakiwa wadogo ili tuweze kuwasaidia. Tuwatafute pengine ma psychotherapist, wana saikolojia waweze kuwasaidia watoto, au mwingine anaweza akasaidiwa pia kupitia madaktari wetu wa afya wakawasaidia ili watoto wetu waweze kubadilika. Lakini jambo la pili, naliona mauaji umesema, lakini pia naona kama watu wetu wanapenda mali bila kazi. They want wealth without work. Hilo pia ni tatizo, ni changamoto. Kwa hiyo mtu amepata mali kirahisi, ana psychological disorder, ana fedha, kwa hiyo anaweza kufanya chochote kwa mtu yote kwa sababu ana fedha, lakini ndani yake sio fedha tu, ana psychological disorder. Lakini pia hawa wanaotaka fedha bila kazi ndio watu utakuta kwamba wanaenda kwenye mambo ya kishirikina, anaua mtoto au anabaka mtoto ili aweze kupata utajiri, na hiyo imekuwepo sana katika mkoa wetu pia. Kwa hiyo nalo hili tuweze kuliangalia vizuri, tuanze kuwafundisha vijana wetu, watoto wetu kwamba fedha inapatikana baada ya kufanya kazi. Ukifanya kazi unapata fedha, ukifanya kazi unapata utajiri. Kwa mimi nilikuwa mchango wangu tuanze kwanza hayo, kwa sababu pamoja na kwamba tumesema inatokea kwenye familia, unaweza kuta kwenye familia humo humo ameenda kijana ameambiwa, au huyu mtu ameambiwa kwamba hebu tembea na mtoto wako au ua mtoto wako au fanya kitendo fulani ili pengine uweze kupata fedha. Kwa hiyo kuna imani pia za kishirikina huko, lakini background ya yote haya yanaanza kwenye afya ya akili. Asante sana.
Na nini kinasababisha? Watu wengi tumekuwa tukiachiana majukumu kwenye ndoa zetu. Unakuta baba au kijana amezalisha mtaa wa Mji Mwema, kaenda kazalisha mtaa wa Nazareti, kaenda kazalisha mtaa wa Njombe mji. Je, mtu huyu ataweza kuhudumia hawa watoto? Mwisho wa siku kila mwanamke atamng'ang'ania. Baada ya hapo huyu mtu lazima akatiliwe. Vijana wetu wamekuwa wavivu. Vijana wa kiume, mtanisamehe, vijana wa kiume walio wengi sasa hivi wanataka kuolewa, sio kuoa. Tuna mifano ya vijana ambao umri ni mdogo, mtu ana miaka 20 anaenda kwa mama wa miaka 50. Unatarajia nini? Hajaenda kwa lengo la mapenzi, ameenda kwa lengo la kuchuna na kulelewa. Sasa huyu nitarajie awe mume wa mtoto wangu baadaye. Mimi kama mama haitowezekana. Kwa hiyo vijana, sisi wakina mama, sisi vijana tunaojitambua au wanaojitambua, tutoke twende huko nje tukawaelimishe vijana wenzetu na watoto walioko majumbani, tukawaelimishe.
Kingine, watu wa mkoa wa Njombe tunaogopana. Leo mjomba wangu, nitoe mfano, mjomba wangu amembaka mtoto wangu, mama yangu anasema liishie nyumbani kwa sababu ni mjomba wangu. Ukiangalia matukio mengi kama hayo ni ya kuogopana. Nikisimama mimi kama Kabura Shahizi, niende labda Kids FM nitoe elimu ya ukatili, nikitoka nje utasikia yule mtoto anajidai sana na anajisikia, tutamkomesha. Kwa hiyo wana Njombe tunaogopana. Watu wa humu wana Njombe, labda atoke mtu mwenyeji ametokea mkoa wa Geita au ametokea wapi ndio anaweza kuzungumza, lakini wa Njombe humu humu tunaogopana. Ni kwa sababu ya nini? Tuna ubinafsi, tanisamehe, tuna uoga, tuna ule umimi kusema akiharibikiwa mtoto wa fulani pote na mbali, kwani ananihusu? Lakini huyo mtoto unayesema akiharibikiwa ndio rais wa kesho. Kwa hiyo wana Njombe, tukitoka hapa twende tukaelimishane, tusiogopane. Tusiishi kwa kuwa mimi nimetoka koo fulani, huyo ana koo fulani, atajijua yeye na koo yake. Ujue unaharibu huyo mtoto, ni mume wa mtu na ni mke wa mtu. Na taifa la sasa hivi, mimi